Bila shaka basi wakati wa pita pita za kwangu, mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu. Nilifika katika eneo la Kaptembwo, Kaptembwo iko kule Nakuru, ambapo basi kuna kijakazi mmoja, boma moja atishia, maana alifika ameajiriwa kazi na ni mtu ambaye ameolewa, na alienda akaambia mdosi wake, fanya hivi, usiponipa offs mimi nitakosa uaminifu kwa ndoa yangu. Kwa hivyo basi kizuri tu nipangie na unipangie offs, niwe naenda off, la sivyo nitakosa uaminifu. Kwa hivyo ni heri unipe. Kwa wadosi ambao wanaajiri watu, tafadhali hawa wajakazi pia wape off, ni muhimu, lakini si kwa sababu ya vitisho, lakini ni heri alifungua roho akasema ukweli. Ni wapi eneo la Kaptembwa kule Nakuru, angalau unampa off, itafaa zaidi, hata kama sio, lakini off ni muhimu, ni haki yake. Naam. Kando na hayo, nikatoka kule nikaenda eneo la Lumakanda Lugari, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja aliyeolewa na mwalimu eneo hili hakuwa na jingine la kuridhia amri la wazee wa ukoo waliomlazimisha awaandalie mlo. Alisema kwamba awaandalie mlo kule. Kulingana na habari ni kwamba wazee waliwasili kwa boma na kumtaka mwanadada huyo awapikie mapochopocho, la sivyo arejeshwe kwao. Yaani wazee ndio wataamua kama atakaa pale ama arejeshwe kwao. Haya. Hey, ilibidi awapikie ndio angalau akae kwa ndoa. Shwari? Naam. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna mzee mmoja ilibidi ajiandikishe kwenda gym angalau apunguze weight na apunguze mlo kidogo. Kisa na maana ametishiwa na mke wake, akamwambia vile unanona hivi hapana, mimi sitaki magonjwa kwa hii familia. Vile unanona hivi mimi nitakuacha. Kwa hivyo juu mke amemtishia kumwacha, ikabidi mzee apunguze mlo na aende gym ili apunguze unene. Alikuwa amenenepa zaidi. Really? Hey, vitisho nazo inabidi wazee wasikie vitisho. Nikimalizia eneo la Maua Meru, ambapo basi kunasemekana kwamba kuna yaya mmoja ama mjakazi mmoja alitishia kuanika siri za mdosi wake walipozozana. Unajua wale wajakazi pale nyumbani ni watu ambao wanajua siri nyingi sana, hata mabawabu. Kwa hiyo basi naye alifika mahali wakazozana na mama wa nyumba, mama wa nyumba. Oh, alipoona mama wa nyumba ametishia anaweza akamfuta kazi, akamwambia we, it's either utulie ama nitaambia mzee siri zako, vile ambavyo wewe si mwaminifu kwa ndoa. Ilibidi mama nyamaze. Sasa na huyu ni mjakazi, so unasei kwake kweli ni muhimu kwa uaminifu kwa ndoa zetu, au sio? Mungu akutende wema. VMM kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini na click thumbs up, inamaanisha like, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Weka comment yako, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote. God bless you. Ni kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo.